Katika uhai wetu wa Muungano pamoja na mazingira. Jambo la kwanza nataka kusema ni kuhusiana na ili swala zima la makazi yake ya faragha, lakini pia kuna nyumba anayoishi. Lakini walipoanza kuishi kujengwa pale, waliwakuta watu ambao ni mmiliki binafsi wa eneo lile, na eneo lile yule mmiliki binafsi alikuwa amewakatia vipande vikataa watu wengi wanafika 40 mpaka 50, kwa sababu ilikuwa ni eneo kubwa. Na Wizara ya Muungano ilipotakiwa kuchukua eneo, yule mwenye kiwanja akauliza, je, ni kuongezeni sikuongezeni? Wakasema inatosha. Kwa hivyo yeye akaendelea kuwauzia watu, na watu wengi wakakatiwa vipande, na wengine wamewekeza, wengine bado wana eneo lao. Sasa ni mwaka wa 5 hakuna suluhu. Kwa ajili ya usalama wa nyumba ile, na mimi naweza kukubali jambo hilo, ni lazima kuwa na buffer zone, na pengine buffer zone yenyewe iwe kubwa kutenganisha baina ya eneo na watu, au ile nyumba na watu. Lakini imechukua miaka 5 na barua kwa malaki zimeandikwa, maloya, ofisi zote za nchi hii barua imeandikwa, wale watu hawajapata suluhu mpaka leo. Kwa hivyo wameshindwa kuendeleza. Yule aliouzia original nyumba yake anaambiwa aivunje, wakati anajenga walimuona alikuwepo na suluhu haijapatikana. Kwa hivyo naomba hili lifanyiwe kazi ili watu hawa waweze kufanya maendeleo yao, waweze kujenga au waondoshwe, basi wapewe fidia zao. Walikuja watu wakapima, wakaambia kuna fidia, lakini mpaka leo hakuna fidia. Hilo la kwanza. Lakini la pili, miaka kadhaa baada ya muungano, naumia sana mtu akisema leo kwamba si tumeungana tumechanganya damu, sijui kuuziana vitunguu, sijui kubadilishana watalii. Haya mambo tungekuwa majirani, hata tusingeungana tungefanya tu. Kwani watu wameoana baada ya muungano? Watu wameoana kabla hapo, wamechanganyika, wafanya biashara. Kwa hivyo issue ni haki zetu, haki ya kila upande ipatikane kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba. Sio kwa sababu tutachanganya damu. Tutachanganya damu kwa mapenzi tu, na watu wataendelea kuoana, wataendelea kuachana kama kawaida. Juzi tumepewa shilingi milioni 500, tumeambiwa imevunjwa sherehe ya muungano, zimekwenda Zanzibar kwa ajili ya corona. Well and good, fine, kila Mzanzibar atafurahia. Lakini isionekane kama ni charity. Kwa maana nyingine, kama kusingevunjwa sherehe, serikali ya muungano haikuwa na wajibu wa kuwapa pesa serikali ya Zanzibar kupambana na corona. Kwa hivyo kweli tunafurahia kwamba pesa zimetolewa, lakini sisi tunaona tumepewa ni haki yetu ambayo hata isingevunjwa sherehe, kungekuwa sherehe ya muungano ipo au haipo, serikali ya muungano ilikuwa na wajibu. Na hii inasema kwa sababu ndio maana sisi bado tunashikilia kwamba kuna haja ya kuzama mambo haya kikatiba na kisheria. Kwa mfano, tumesema na Rais Magufuli anaondoka madarakani, deni la kuunda mfuko wa pamoja wa fedha ameliacha pale pale, hata kuligusa. Leo miaka 40 tangu kuundwa taasisi ile na kumalizia tuna mfuko mpaka leo haujaundwa. Kwa hivyo sisi tunasema tunataka mambo yaende kikatiba na yaende kisheria. Mfuko ule uundwe ili ujulikane Zanzibar ana ngapi, anatumia ngapi, Tanganyika ana ngapi, anatumia ngapi, na Muungano ana ngapi, anatumia ngapi. Hiyo ndo tufanye. Sio tu kwamba tunapewa pesa kama this is a republic. Republic inaendeshwa kwa katiba na sheria. Republic inaendeshwa kwa utashi wa mtu kwamba ameamua tu pesa hizi nazipeleka huku, basi ndio ameamua. Republic lazima iende kwa katiba na sheria. Na ndio maana tunataka kuwe na mfuko wa pamoja. Lakini tunataka twende katiba ya Tanzania, turudi kwa Warioba, turudi kwa katiba ile au ile katiba ambayo ilipitishwa bungeni, kwamba tujulikane kwamba mamlaka ya kila mtu ni yepi, mamlaka ya kila mtu ni yepi, na mgao uko vipi na kila kitu vipi. Sasa kuhusu corona, labda corona ende haraka haraka, ni kwamba kwa fikra zangu tunajidanganya tu. Corona ni mkusanyiko, corona ni kujitenga, corona usafi wa mikono, na corona ni lockdown. Kwa hivyo mimi na suggestion ya hatua ambazo tunafaa tuchukue kwa hali ambayo tumefika. Watu 88, maana yake kuna watu zaidi ya 2000 walioambukizwa ambao wako mtaani. Huo ndio ukweli. Ni kwamba kila mtu mmoja anaambukiza si chini ya watu 10 kwa siku. Fikiri watu hao ambao wameambukizwa na hao walioko ndani, wengine nje wako wangapi? Kwa hivyo mimi nasema hotspots Zanzibar na Dar es Salaam zifungwe, meli isiingie isitoke Zanzibar.
Meli isende Pemba na Unguja pia watenganishwe, Dar es Salaam ifungiwe, Dodoma ifungiwe. Na Dodoma si ajabu kwa sababu hata Wachina walikinga Beijing, wakaikinga na Shanghai. Magonjwa yote yalitokezea kule walikinga vitu vao. Kwa hivyo imefika wakati sasa hivi lazima tufanye maamuzi magumu. Tufunge maduka, tufunge nightlife, tufunge maduka waliokuwa si lazima. Hoja kwamba Watanzania maskini wanahemea hemea, tuwaachie tu twende hivi hivi, tutakufa. Mtakuja kutuomba radhi baadaye viongozi wa kisiasa kwamba washakufa watu 10,000, 15,000 Tanzania, mtakuja mtatuomba radhi. Maamuzi magumu lazima wafanye. Uganda kuna maskini, Kenya kuna maskini, Afrika Kusini kuna maskini, na wote wamekwenda katika lockdown. Hatuwezi lockdown nzima, basi angalau tufanye lockdown ya nusu, yaani lazima tunusuru umma wetu. Asante sana.